Yes, wali gani mpenzi mtazamaji wa Jimmy TV Official TZ. Eh bwana, leo niko maeneo fulani hapa nimtembelea rafiki yangu mmoja na tuna topic mbalimbali ambazo ningependa kuweza kuzijadili leo. Eh bwana, naomba niweze kumpa nafasi aweze kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na anajihusisha na nini. Eh bwana, karibu sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji wanapenda kujua jina lako, unaitwa nani na unajihusisha na nini?
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Paul Mzena. Mimi ni mwanafunzi wa Tobacco Tumaini University Dar es Salaam College na nasomea stashahada ya Human Resource Management, kwa Kiswahili wanaita naniliu nini wa rasilimali watu, yeah.
Okay, nashukuru sana. Kama tuliweza kusema hapo awali kwamba leo tutakuwa na mada kubwa sana ambayo tunaweza kujadili ambayo leo tumeitana wote pamoja hapa ili tuweze kujadili. Okay, ningependa watazamaji waweze kufahamu mada yetu kwa inajulikana kwa jina gani, right? Mpenzi mtazamaji wa Jimmy TV Official TZ, mada yetu ya leo inasema kwamba ni namna gani watu wa mahitaji maalum hisia zao zinavyoweza kupokewa na jamii. Hapa tunaweza kuzungumzia kwamba ni namna gani watu ambao wana matatizo kama sisi ambao wanahitaji kupewa msaada mbalimbali, ila ni namna gani hisia zao wanavyoweza kupokelewa na jamii. Hapa tunaongelea mambo husiana hisia za mtu kuweza kuzitoa juu ya mtu mwingine. Eh bwana, wapenzi watazamaji wanapenda kuelewa, kwa upande wako unazungumzaje hii mada?
Hii mada hii ni kubwa na vilevile sio mada ambayo itaisha leo, yani ni infinity case, yani kitu ni kitu ambacho kinachoendelea kama jamii haitabadilika.
Kwa upande wako ushaeleza hisia zako kwa mtu na jinsi alivyoipokea, alipokea kwa namna gani?
Kwa namna yangu mimi ni kwanza siwezi kuingia kwa mtu ovyo ovyo, siwezi kuingia. Lazima kwanza nimsome ye mwenyewe kwanza, ili mradi mimi niwe na uhakika wa kuwa naye. Kwa mfano, tuseme mimi na njia tofauti tofauti kama kijana na kama mtu ambaye ana maumbile kama haya, lakini jamii yangu hawapendi niseme kwamba maumbile yangu haya hawapendi, ila ndivyo hivyo, sina budi kusema kwa kuwa hii ndio Ndio kitu ambacho cha uhalisia. Yeah.
Okay, na kwa mara yako kwanza unapoweza kumwelezea mtu hisia zako, aidha kwa namna yoyote, aliweza kuipokeaje kwako? Kwa upande wake yeye aliweza kuipokeaje hisia zako?
Unajua siku zote hawa viumbe waliotokea ubongo wetu wa pili, unajua siku zote hadi mtu akuamini ni kitu ambacho ni kitu ambacho samahani, ni kitu ambacho ni long term process. Yeah.
Okay. Na changamoto gani ambazo unaweza kuzipitia ukiwa kama kijana na unahitaji kueleza hisia zako juu ya mtu? Unaipitia changamoto gani na kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako, namna gani unaweza kuipokea hisia zako?
Kitu gani ambacho ni kitu cha kwanza ambacho kinachonijia kichwani mwangu, cha kwanza lazima huyo mtu huyo atakuwa na mtu mwingine, cha kwanza hicho. Na cha pili au aidha tuseme katoka kwenye kipindi ambacho kibaya, yaani nachomaanisha hapa kipindi kile ambacho cha mtu wake kumfariki, ndio maana mimi inachukua sana muda mrefu kumweleza mtu hisia zangu, kwa kuwa najua kabisa sio rahisi kumweleza mtu hisia zangu direct alafu ni anikubalie kirahisi. Mimi najua kabisa kwamba dunia hii vitu haviwezi kupatikana kirahisi, wewe mwenyewe unajua.
Kabisa kabisa.
Yeah. Kwa maana hiyo sasa, kitu ambacho ni naweza kufanya aidha kumsubiria huyo mtu au wa kawaida, ili nimsome tabia zake na yeye anizoee. Najua kabisa sio watu wote ambao wanaweza kuishi na mtu Mwenye changamoto kama mimi, sio watu wote. Najua huyo mtu huyo aidha ana ndugu yake mwenye changamoto kama mimi, au alikuwa kwenye mahusiano na mtu wa design kama mimi. Ndio maana nimepanga Mungu akijalia, kuna taasisi nitaka niifungue kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum na vilevile kufanya watu wenye mahitaji maalum wajione nao watu katika jamii.
Una ujumbe gani kwa watu wenye mahitaji maalum ambao wanajifanya wako inferior na kuweza kuona kwamba wao sio kitu katika jamii?
Kitu ambacho nachoweza kusema kuhusu watu kama mimi, kwanza waondoe fikra hiyo ya kusema kwamba mimi siwezi kufanya kitu hiki kwa kuwa eti nina changamoto ya hiki na hiki na hiki. Najua kabisa kwamba kuna mmoja ukikaa peke yako fikra hizo zinaanza kuja. Mimi mwenyewe ni mwanga wa hiyo situation. Kwa maana hiyo, naomba tu waondoe fikra hizo, na najua kabisa kwamba yupo mtu ambaye duniani, kuna mtu ambaye atakayemfaa yeye kwa jinsi maumbile yake jinsi alivyo na ya.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Jimmy TV Official TZ. Bwana, leo tumefikia tamati. Hii mada kama nilivyoweza kusema ni mada endelevu na itaendelea kuruka kwenu kila siku tukipata muda na wasaa na kuwa na rafiki yetu Ima hapa, basi tutaendelea kufanya mada mbalimbali na kuweza kueleshana katika jamii, kuweza kuondoa dhana potofu ambayo ipo kwa wanajamii au kwa jamii ambazo zinatuzunguka especially za Kiafrika na pia Tanzania. Ulikuwa na mimi presenter wako Jimmy Official, the boy the great. Mpaka wakati mwingine, ciao.